Mtumishi pia ameuliza kuhusu Krismasi. Sasa hebu nisaidie kwanza, nisaidie Mhubiri 1, Mhubiri 7 na mstari wa kwanza.
Mhubiri 7 aya ya kwanza.
Na mstari wa kwanza. Kwa sababu tarehe 25 sio siku ambayo Yesu amezaliwa.
Ndiyo,
Tarehe 25 imepangwa na waliopanga wameongea kwamba wamepanga. Uzuri Mungu mambo huwa anaweka waziwazi, ni watu tu ambao hawataki kusoma. Kwa sababu tarehe 25 Maria kweli amepewa taarifa ya kwamba atashika mimba mwezi wa sita.
ndiyo.
Amepewa taarifa kwamba mwezi wa sita. Kwa hiyo sasa kwa haraka haraka tuwezi tukaambiwa kwamba mwezi wa 12 ni Krismasi, lakini wenyewe waliopanga tarehe walisema kabisa kwamba wamepanga.
Ulikata.
Kwa hiyo nisaidie kwanza, kwa sababu Mungu kama Mungu haentertain habari za birthday, ni wanadamu tu na Babeli ndio wameleta mifumo ya birthday. Mungu kama Mungu ameficha siku hata ya kuzaliwa mwanawe, kwa sababu anasema mambo ya Mungu ni ya Mungu na mambo yaliyofunuliwa kwetu ni yetu sisi na vizazi vyetu.
Kumbukumbu la Torati 29:29.
Hebu soma kwanza hapo,
Kumbukumbu la Torati 29 aya yake ni 29 inasema,
inasemaje? Kimbia.
nafika hapo mara moja. 29 yake ni 29 inasema, mambo ya siri, mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele.
Kwa hiyo kwenye Bible hakuna sehemu iliyoandikwa kwamba Yesu amezaliwa wakati gani. Kwa hiyo sisi hatuwezi tukaongoza wala kupunguza. Sasa kwa nini hatuisherekei Christmas? Labda ndio swali.
Ndiyo,
Kwa nini hatuisherekei Christmas? Msomaji, nisaidie kwanza sasa hivi Mhubiri 7:1, kimbia.
ndiyo. 7:1 Mhubiri nasema, heri sifa njema kuliko marhamu nzuri, na siku ya kufa kuliko siku ya kuzaliwa.
Inasemaje? Kwa hiyo siku ya kufa ndio heri kuliko siku ya nini?
Siku ya kuzaliwa.
Na ndio maana sisi tunasherehekea Pasaka kwa sababu Yesu amekufa na amesema tukumbuke kupitia Pasaka.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo hatusherehekee Krismasi.
Luka 2:19 nasema,
Sasa simama. Kwa hiyo Krismasi kwa nini tunaikataa? Kwa sababu chanzo au chimbuko la Krismasi sio kutoka kwa Mungu. Msomaji, nisaidie hicho kitabu cha Bustani ya Katekista.
niko
Kimbia hapo ukurasa wa 73. Uone waliopanga hiyo Krismasi.
hapo. Waliopanga Christmas ni hawa. Hii ni bustani ya katekista ya Kanisa Katoliki inasema, je, Yesu alizaliwa tarehe 25 Disemba?
Inasemaje?
Inajibu yenyewe. Kwa kweli hakuna anayejua tarehe ya kuzaliwa kwa Yesu.
Wanasema hakuna anayejua tarehe ya kuzaliwa kwa nani?
Kwa Yesu tarehe 25 Disemba ilikuwa sikukuu kubwa kwa wapagani.
Ilikuwa
Sikukuu kubwa kwa wapagani.
kwa hiyo historia, ukisoma historia sasa nje ya maandiko, hii siku tarehe 25 ilikuwa kuzaliwa kwa Tamuzi aliye ambaye alikuwa Mungu jua.
Ndiyo.
Unanipata? Kwa hiyo alikuwa kuzaliwa kwa nani? Kwa Tamuzi. Sasa wale wapagani baada ya dola ya Rumi chini ya Konstantini, baada ya kuongoka na kuwa Mkristo, Konstantini baada ya kuona wale wapagani wameingia kwenye Kristo, kwa hiyo wale wapagani nao wakaingia kanisani pamoja na sherehe zao na sanamu zao. Ndio chanzo cha sanamu ndani ya kanisa. Kwa Konstantini wale wapagani wakaingiza sherehe zao, na ndio maana wanasema wamekaa wakapanga siku hiyo. Kwa hiyo Christmas sio tarehe ya kuzaliwa kwa Yesu, ni tarehe ambayo wanadamu wamepanga. Sasa kwa nini sisi hatusherekei? Wakorintho wa pili 6:14.
Wakorintho wa pili,
6:14.
Wakorintho wa pili 6:14.
14.
6 yake na 14 inasema, msifungwe nira pamoja na wasioamini, pamoja na wasioamini.
Kimbia. Tusifungwe nira. Kumbukumbu la Torati 12:30.
Kumbukumbu la Torati 12:30.
Kimbia. Kwa sababu hatuwezi tukaunganishwa na wasioamini. Kikawaida mtu anapoamini, akija kwenye kusanyiko, anapoamini inabidi afuate mafundisho ya Yesu, sio kanisa kufuata mafundisho ya upagani. Kwa hiyo kanisa lilimezwa na kufuata upagani, na ndiyo chanzo cha kubadilisha hata Jumapili. Jumapili sio siku ya ibada. Konstantini ndiye aliyeamuru watu wakusanyika siku hiyo. Kama una swali endelea kukaa hapo.
Haya, Kumbukumbu la Torati 12.
Basi sawa. Simama, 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 simama.
Haya,
Kwa hiyo asante. Kama kuna mtu mwenye swali, anaruhusiwa. Msomaji, twende kwenye mada nyingine ambapo tuone kwamba ndio chanzo cha haya matatizo yote.
niko ndiyo.
Mada ambayo tunaona kwamba ni matatizo Tuone chanzo cha matatizo. Na injili inapoingia mtaani ni lazima ikuchome. Injili inapoingia mtaani lazima ikuchome. Ukiona injili inahubiriwa wewe unafurahia, hebu mwangalie mhubiri mara mbili mbili. Je, anaweka ujumbe? Kwa sababu wahubiri wa kweli siku zote huwa wanajaribu kufunua mambo ambayo yanakera watu. Biblia imewekwa kwa ajili ya kusomwa ili kuchomwa na kuwa kwenye mstari. Lakini mafundisho ya leo unasikia kwamba eti utabarikiwa, utainuliwa. Haya sio mafundisho ya Mungu. Nisomee Mathayo 3 na mstari wa 2. Mathayo 3 na mstari wa 2. Watu wa Mungu walihubiri kitu gani? Yohana Mbatizaji alihubiri kitu gani? Na ujaribu kulinganisha sasa hivi watu wanahubiri vitu gani?
Mathayo 3:2 inasema, Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Inasemaje? Unaona? Kwa hiyo watu wa Mungu walihubiri kuhusu toba, lakini leo inashangaa utabarikiwa, utainuliwa, unatapeliwa. Msomaji, Sasa matatizo haya yanakuja kujaje?
Niko.
Tumeona kwamba Krismasi wamefanyaje? Wamepanga.
Ndio.
Nisaidie Danieli 11 na mstari wa 36. Danieli 11 na mstari wa 36.
Danieli 11
na mstari wa 36.
36 inasema.
Inasemaje?
Aya yake ni 36. Inasema hivi.
Ndio.
Naye mfalme atafanya kama apendavyo.
Eti?
Naye mfalme atafanya kama apendavyo. Naye atajitukuza na kujiadhimisha juu ya kila mungu. Naye atanena maneno ya ajabu juu ya Mungu.
Atanena maneno ya ajabu juu ya Mungu.
Juu ya Mungu wa miungu. Naye atafanikiwa mpaka ghadhabu itakapotimia, maana yaliyokusudiwa yatafanyika.
Kimbia.
Inaendelea kusema Wala hataijali miungu ya baba yake.
Ndio. Rudia tena.
Hataijali miungu ya baba yake. Wala yeye aliyetamaniwa na wanawake. Wala hatamjali Mungu.